Ndio hiyo, habari ndio hiyo. Asanteni sana, asanteni sana wana Mbeya wenzangu, asanteni sana wana wa Nsalaga, mmefanya noma tena leo, sio kwa nyomi hili. Wenzetu upande wa pili, ili wapate nyomi kama hili ni lazima wapeleke kosta 10 kwenye kila kata zisombe watu kuwaleta. Ndugu zangu wana Mbeya wenzangu, wana Nsalaga, kwa Nsalaga huu ni mkutano wa pili. Wa kwanza tulifanya pale TAG, wakaja kutuletea figisu, tukahama na kijiji tukaenda upande wa pili Ntezi kwenda kufanya mkutano, ndugu zangu. Lakini ninayo furaha kuwa hapa tena leo kuzungumza na nyinyi mustakabali wa jiji la Mbeya na taifa letu kuanzia Oktoba 28 kwenda mbele. Ndugu zangu, niwashukuru kwa ushirikiano wote kwa miaka 5 hii. Nasema niliwamisi kwa sababu kwa miaka 5 serikali ya Magufuli kwa kumtumia mkuu wa mkoa, kwa kumtumia mkuu wa wilaya, kwa kumtumia mkurugenzi wa jiji yule anayevaa nguo za polisi yule aliyeondoka, kwa kutumia RPC, kwa kutumia OCD na polisi wengine, kwa miaka 5 walinizuia kufanya mikutano kama hii, kuja kukutana na wananchi wa jiji la Mbeya. Walizuia kabisa. Katika miaka 5 waliniruhusu kufanya mikutano miwili tu, tena huo mmoja baada ya Mbinde. 15 nimeingia, 16 hawataki mkutano, 17 nikasema haiwezekani, lazima nifanye mkutano. Nikaenda kufanya mkutano shule ya Mwenge kata ya Rwanda 2017. Kilichofuata walimtupa mbunge gerezani, mbunge wa Mbeya mjini, kwa mkutano ule. Walimfunga mbunge bila kosa lolote. Ndugu zangu, wanapiga simu, mbunge tunakuhitaji polisi mkoani. Unaenda mkoani, kuna nini? Samahani, unajua na sisi ajira hizi tunaangalia watoto, kuna maagizo kutoka juu, inabidi tu twende mahakamani. Ha? Kosa umemtukana rais. Nimemtukana tusi gani? Ngoja tukaongee. Wanaenda chumbani, ofisi ya pili, wanaongea dakika 10, wanakuja, au hujamtukana ila umemuuzi rais. Nimemuuzi mimi? Nimekutana wapi na Magufuli mpaka nikamuuzi? Wakaondoka, wakarudi, wakasema umemfedhesha rais. Kosa la kumfedhesha mtu sio jinai, ni civil case, na anayetakiwa kushtaki kwa kufedheshwa, huwezi kufedheheka kwa niaba ya mtu. Anayefedheheka ndio anayeshtaki. Magufuli hakuja Mbeya kushtaki, polisi wameniita wakanitupa mahakamani, gerezani miezi 5 bila kosa lolote. Ni wivu tu. Vile Mbeya mnasema Mbeya nchi sugu rais, Magufuli hana raha kule Dar es Salaam akikaa. Anaona wivu tu, ni wivu tu. Mbeya nchi sugu rais, sisi tunaona tu mizuka tu hapa, twende huko, watu hawalali, wanaona hii Mbeya inakuwaje tena hii, naweza